Karibu sana Mpenja TV, naitwa Watan Abdulaziz, nipo hapa katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, lakini pia napata nafasi ya kuzungumza na Abdallah Juma. Bila shaka ni jina ambalo lipo kabisa akilini mwako katika wewe ambaye unafuatilia sana soka. 2003 alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, lakini 2006 pia akawa mfungaji bora. Amechukua kiatu cha mfungaji bora ama zawadi ya mfungaji bora mara mbili, 2003 na 2006, akitokea Mtibwa Sugar. Ni nadra sana kwa timu ambazo zipo katika ukanda huu kuchukua mfungaji bora, kwa wachezaji kuchukua mfungaji bora. Imezoeleka katika mkubwa misimu hii, mchezaji akitokea Simba, akitokea Yanga, Azam na timu nyingine akiweza kuchukua, lakini Mwamba alichukua 2003 na 2006 mbele ya vinara wa ligi kuu enzi hizo. Abdallah Juma, bila shaka ni furaha sana mimi kukutana na wewe hapa.
Nashukuru sana.
Habari yako?
Habari nzuri sana. Nashukuru kutembelewa na ugeni kama huu. Napata faraja kubwa sana leo.
Rekodi ya kuchukua, unajua rekodi hii bwana, mpaka mimi mwenyewe inanipa mshawasha. Yaani nasema najisikia faraja, nasikia fahari kwa mtu kutokea Mtibwa Sugar kuweza kuchukua ufungaji bora. Iliwezekanaje kipindi hiko?
Ni kujituma na kushirikiana na wenzangu kwa sababu timu yetu ilikuwa iko vizuri. Tunashukuru Mungu, nafasi labda msimu wa 2003 tulikosa ubingwa kwa mambo madogo tu, tukapata nafasi ya pili, lakini tulijitahidi kwa sababu hatukupoteza mechi msimu huo. Lakini bahati mbaya hatukuchukua ubingwa.
Unbeaten kipindi hicho.
Yeah.
Mtibwa Sugar ya moto kweli kweli.
Ya moto tena ya moto sana, sio kidogo. Yeah.
Huo ni hiyo ni 2003.
2003, yeah.
Ulichukua ufungaji bora ukiwa wachezaji wako waliokuwa nyuma wakikufuatia kwa magoli?
Nilikuwa na Munjaliseki, Abubakari Mkangwa na alikuwa Musa Mgosi wakati anacheza Ruvu.
Wewe ulikuwa na magoli mangapi?
Msimu huo nilifunga magoli 18.
Magoli 18.
Yeah.
Eh bwana.
Yeah.
2006 ikawaje?
2006 ilikuwa changamoto kubwa na upinzani mkubwa, lakini nashukuru nilikuwa mfungaji bora kwa magoli 26.
Ha! Unajua stori hizi ukiwahadithia watu ambao wameanza kufuatilia mpira 2010, 2015 wanaona maajabu, kwa sababu hata maforward ama mastriker ambao wanachukua kiatu cha ufungaji bora, mfano msimu uliopita John Bocco alichukua na magoli 16 pekee, lakini ulifikisha magoli 20 na ngapi?
26.
26, magoli 10 mbele ya mfungaji wa sasa mbora wa msimu uliopita.
Ni kweli, na hapo nilikosa mechi kama 4 hivi.
Kucheza.
Sikucheza, niliondoka na timu yangu ya Zanzibar kwenda kwenye mazoezi Ujerumani.
Maforward wa sasa hivi wazawa wanakosa kitu gani kufanya hivi ambacho wewe ulikuwa unafanya?
Kubwa zaidi nikiangalia hizi games zinavyochezwa, tunakosa kujiposition kwenye 18. Hilo ndo tatizo kubwa sana. Natupa shida sisi wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa katika kipindi chenu watu mlikuwa mnajiposition vizuri.
Yeah, tulikuwa tunajiposition vizuri na tulikuwa tuko vizuri kusema kweli, na ushirikiano wa timu yetu ulikuwa mzuri. Yeah.
Unavutiwa na forward gani hivi sasa katika ligi ya NBC?
Swala mliuliza zuri, lakini swala kidogo lina changamoto. Unajua forward mzuri yoyote anafunga magoli. Forward anapiga chenga au anafanya vitu vyovyote haisaidii kitu. Mpira ni goli. Unaweza ukacheza pasi position una 80 au una ngapi 50, 60, lakini bila goli bado hujaonekana kucheza mpira.
Wapo wachezaji wengi wazawa ambao wanacheza nafasi ya striker. Yupi ambaye anakuvutia zaidi?
Wapo wengi.
Kama tunaruhusiwa pia kutaja hata hapa Mtibwa Sugar.
Ni kweli kuna vijana wengi wanachipukia na wanacheza vizuri. Mimi siwezi kuambia yupi, lakini wanajitahidi sana vijana na nashukuru, waendelee kwa sababu wachezaji wengi sisi tunakata tamaa mapema sasa hivi. Vijana wengi wanakata tamaa mapema, hatujitumi vile inavyotakiwa, lakini kama amini kama watajituma na watajitolea watapata mafanikio kwenye nafasi ya striker.
Tangu Mtibwa itoe mfungaji bora ambaye ni wewe 2006 na 2003, bila shaka hakuna ambaye ametoka kutokea Mtibwa akichukua kiatu cha ufungaji bora.
Nafikiria mara ya mwisho alichukua 2000 na sidhani kweli hakuna.
Hakuna aliyechukua kiatu cha ufungaji bora.
Hakuna.
Unaongea nini na vijana wa sasa hivi ili kuhakikisha Mtibwa Sugar pia inatoa top scorer?
Vijana wajitume na wajitunze na wajitolee, kwa sababu mpira bila kujitolea huwezi kupata nafasi na kuwa mfungaji bora hata siku moja.
Historia inasema Simba alikula magoli matatu hapa.
Ni kweli.
Mchezo wa mwisho.
Alikula 3-0, mpira ukavunjika.
Kipindi kile ulikuwepo kipindi mpira unavunjika?
Mimi msimu wa 2001, baada ya msimu ule, msimu uliofuata ndo niliingia Mtibwa.
Hali ilikuwaje kipindi unaingia sasa, na wewe ulikuwa unatamani Simba ama?
Mimi Simba ni mwatamani na Simba nimwafunga sana. Japo nilienda msimu mmoja Simba kucheza na nikarudi Mtibwa. Lakini nilikuwa nawatamani sana na nimwafunga sana Simba na Yanga na nafurahi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Inshallah, nashukuru sana na mimi.
Asante sana. Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wazuri kabisa na watengenezaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Tunadhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vya michezo. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu, wanapatikana Kariakoo pale Big Bonsheli, wafuate watakuhudumia. Tunadhaminiwa pia na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wazuri kabisa wa vifaa wa malori aina ya 4 bila kusahau mitambo pesa aina XMG. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaofahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportswear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.